Bwato TV en direct, Michel Menge en direct na Bwato TV. Bamambre bote tunawasalimia, tunaanza kwa salutation ya bamambre bote. Bo tena tout droit kubit jo bamambre bene reprochaka tena turo ya mbele kwa maana anza kusalimia batu mbele kwa maana nianze mbele kwa nani, nianze kwa mbele papatia news au sujet isi kwa kuna bya news kwa tuma sujet après sujet tuko mwa tukimaliza kupatia sujet na nyinyi mnanisaidiaka sana kwa commentaire après vile ndio sasa nitapatia ba salutation. En tout cas ile moya nilisikia kama mni shauri yaka mzuri juu shi tunaishi juu ya ba conseil, juu ya ba conseil. En tout cas nishana deja watu washinda kukota na situation na Bwato TV en direct. Tunasalimia ba membre bote. Nani emission yetu ya mwisho ilikuwa juu ya koma koyeba kobatela nzoto. Donc nibambiaka chunga ujana wako juu uzee yako ikue vizuri. Kama unakatala kuchunga buyana yako, donc buzee yako itakuwa mubaya. Nibambiaka juu ya affaire cancer de prostate. Nibambiaka mtu mweko na problème cancer de prostate, tout ça, magonjwa tu yote ile ile. Kitu kikubwa banduku, mufatake réseaux sociaux. Batu bengi banafata réseaux sociaux juu banaona batu hivi kwa kala mu réseaux sociaux kutukanana, lakini shibe tuko baletea advice, conseil. Mimi nibambiaka mimi mko mnaniita njo mjomba unipe ushauri. Donc nakuwa uncle give advice, niko advisor mkiingereza. Donc muda wa kupatia conseil ndio nakuwa role yangu ku YouTube. Ukikuwa mtu gani, uko na probleme yote, contacte Michel Menge kuna namba yangu. Na kama una namba yangu, ingia pa commentaire, andika commentaire unataka contact yako, nitakupatia contact na uniambie probleme uko nayo, nitakutuma kwa bataalamu kama iko ya niveau yenyewe kwa yangu. She tuko hatuko batu ya mystique. Itakiwa bambia hapa oh, kisha batu wakiwa badanganya hapa, nibambia juu ya ile probleme ya kisha bakiwa badanganya ba pasteur ya binzambe nzambe. Bakiwa badanganya pale oh, ile ni probleme, nibambia juu ya koma mtoto anakuwaka na malédiction. Na ujue malédiction ilianza wakati gani? Nibambiaka tena vile juu ya ile probleme ya nani ya uko na maprobleme mubukubwa, ujue koma byangu biendele yake mie toujours hein? Nani tafute sipatake benangu biko na magari, biko na mamoto, biko na nini, banajenga manyumba manjanja, mimi siyajenga, pourquoi mie tu? Angalia passé yako. Kama uko fie, kama mimi siole wake wenzangu wote naweza kuwa na bwana deux jours, mwezi 3, 4, 5, mwezi 6, mwaka bwana ananikatala. Naweza kuwa na mchumba, tunachumbiana na bwana mwaka moya mbili ananikatala. Kumbi angalia passé yako. Ho nazaliaka tu kwetu, mtoto wa kwanza nishazalia kwetu, wa pili na watatu niko zalia tu kwetu, abanioe. Angalia passé yako. Nibambiaka tena. Wewe na mtoto wa shangazi na mtoto wa mjomba bana lalana. Kisha ule mtoto mwanamke anagua na ile damu ilikutanaka na ndugu yake. Unakutana kwenda kubunyumba, mimba ya kwanza inatoka, mimba ya pili inatoka. Moko nafuata hii chaîne yangu. Koma ukikuwa mwanaume ukikuwa mwanamke. Bibi yangu mimba ya kwanza inatoka, mimba ya pili. Swate wewe bwana ujiangalie pasi yako, swate bibi angalie pasi yake. Kumbe wewe bwana sasa uko inonsa, Unakuwa kufa muteko ya bashenze yenyewe ujue. Kumbi bibi pase ya bibi ndio natuma leo muko muimba, muko mwaima nani ma ba problem. Unaoa bibi mwaka ya kwanza, wa pili, wa tatu mpaka 4 3 za bibi azalaki. Akonsevera abebake mimba. Mwingine mke tangu alingia kwa nyumba aonake damu na ana mimba. Ile ndio ba problem ya kuleteaka muyomba unipe ushauri. Nitakwambia ni kitu gani. We ule uliachanaka na bwana wa kwanza uko na 30 40 au apataka bwana mwingine. Na kuswa santa unaweza ukaolewa. Na nibambie leo kama unataka uzeeke mzuri. Hapa ni muyomba unipatie ushauri. Ukitaka kuzeeka mzuri. Niko na mambo moya ni mzee kwa kombe ni 65. Ukimwangalia anafanana 50 au 45. Pourquoi wewe uko hivi? Anasema kwa mimi sikunyaki. Deux sivutaki. Siri ya kwanza ya kukatala kuzeeka mbio. Usivute, usikunye. Ujipatie discipline. Usivute, usikunye. Kula tu chakula kwa wakati. Utazeka. Ukiona mishale menge hivi, wana nakasema oh mishale menge kwa 35. Nikuuliza wazungu wasema oh maybe 35. Bana sasa mimi kwa 35. Mkiangalia kalendria yangu natambusha ile miaka sana na mbali. Jua ni mishale mengi avutake na kunyake. Siri ya kwanza hii. Siri ya pili, mwanamke kama hutaki kuzeeka mapema, bwato ukafuata Bwato TV, uko na partenaire wako. Partenaire njo nani? Njo mume pembeni yako. Na ule mume asikuwa anatambusha 4 jours une semaine akukugusa. Make après 2 jours, 3 jours anakuwa anakupatia mafuta, upako mafuta. Utaona mwanamke azekake mapema kama iko pembeni ya partenaire. Mekuona mwanamke iko anazeka mapema, kwanza panse mawazo. Kama mie njo siolewake nini? Na hapa kale mafuta na aji sirite mafuta iko na 40 au 35, utawazana kwa sawa 50. Lakini mwanamke wa 55 60 mwenye iko anapata mafuta ya upako kila siku, iko na partenaire wake pembeni. Nawaza mtu tuko hii baadhi za bafutaka sheni biko banayoa ni nini kwa ongea. Ule mko na partenaire sasa mtu mpatia droit yake saa yote anataka namupa. Hauweze ukazeeka mapema. Kuzeeka mwanamke mapema ni mawazo kwanza. Pense. Iko anatembea naona mwenzake bana kamatana mwenzake barabara banatembea na bwana, mimi tu njoo iko ae, mimi njo niko aje. Unaona? Ile njo kitu ya kwanza ya mwanamke anazeeka mapema ni kukosa mtu pembeni yake. Mwanaume anaweza kuwa na mtu mwingine mwanamke mwenzake pembeni hata msatisfy. Anaweza kuwa na milioni ya franka lakini kama hana partenaire mwanaume pembeni. Ndio maana unaonaka sentinelle akomi kobima sima ya ndako. Anakuwa na sentinelle wa mwanaume, yeye hana bwana, kumbe sentinelle ndio anakuwa anamutimizia. Donc mwanamke kwa kukosa kuzeeka mapema, sije ni kusema kwa hii kipindi tuko mwao leo, akuwe na bwana pembeni mwenye senye anataka anamupa, asikuwa anataka kule na anakosa chakula. Sio chakula kwenda kukinywa, chakula ile ya ile yenyewe Adamu na Eva walikulaka tunda ya mizabibu. Ile njo siri ya kwanza. Mbele tuanze sije yetu, ile njo ya kwanza. Mwanamke ukitaka kukosa kuzeeka mapema, kuwe na mwanaume pembeni mwenye wakati unataka akutimizie na uriziki. Kuzeeka mwanamke ni panse mawazo, shabambia tena. Anawaza mwanamke anaweza kukosa chakula, anaweza kukosa nini, kama anaprizika na kupewa tunda takatifu, mwanamke aweze akazeeka mapema.
Na mwanamke hawezi kuwaza maneno mingi. Hata akose bitu yote kule, lakini anafika kunyumba anarizika. Ule mwanamke iko stable. Kitu ya kwanza natia mwanamke stable ni ile, ndio maana Mungu aliumbaka mume na mke wakuwe pamoja. Hapa ni Muyomba unipe ushauri Michel Menge. Nibambiaka mambo ya politike Michel Menge na sokoli maboko. Na kuya kwa kipindi ya advisor kushauria watu hapa ku YouTube. Nishabambia problem ya kwanza mwanamke kuzeeka mbio kukosa bwana. Jo mwanamke kama hana mwanamume apewe mafuta yake, apewe kitu yake anapendaka, hata riziki, hata nani, hata furahi. Na ile kukosa furaha kuroho, mwanamke anaanza kukia na kunjama, sura inazeeka. Mungu anafuata Bwato TV usikie. Kama uko na bwana yako, heshimia mume wako, mume heshimia mke wako, muishi pamoja. Usimutese ule bibi, umwache uende kwa wengine mwanamke na yeye abakene na hangaika. Wewe utakuwa responsable wake. Mungu sasa anaanza kuuliza juu ya nini ulimwacha kaenda anahangaika vile aende kuzeeka. Chie tulipewa kwa ajili ya kubaridisha bale batu basi huzunike. Nilisemaka pa juu ya mtoto wa shangazi aenda kulala mtoto wa muyomba, mtoto wa mkubwa aenda kulala mtoto wa mdogo. Kisha ule mtoto aenda kuolewa, pre kuolewa ndio kwa sije yangu ya mbele. Ya nani ya mbele emission ya kwanza. Aenda kuolewa na bwana kule kila siku biko na trua za bazalaki. Mimba yenge natoka. Mujiangalie bwana na bibi, mkamate conscience. Ita Michel Menge ulize bwana, mimi niko na ile problem. Michel Menge atakupatia conseil. Atakwambia ita bibi yako tuongee shebote pamoja. Tujue pase yake kwa. Akisema pase yake mzuri, kitu kikubwa umsamee, jua atakwambia akisema pase yake tabatafutia musali ya Nzambe mwenye ataprie kwabo na ile bututu ndo wanitaka bututu mikoshi, ile ni mikoshi itapita natoka na mimba itaingia, atazala mzuri. Hao wanabebaka mimba inatoka na ile tunaona pale ni bambiaka tena mekuko matribi Congolese yenye mtoto wa muyomba na washangazi banaoana. Mimi nikiongea vile iko peshe iko zambi. Mekuko matribi na inaruhusia tribi ya nani? Babembe. Mimi nishaona na macho yangu. Na niko na rafiki yangu Babembe banasema binamu, binamu chakula cha hamu. Binamu mtoto wa muyomba na washangazi banawanaka. Mekwetu haweze kuona hata dada yako tu akikausha mtoto wa muyomba au washangazi yako akikausha silipe yake kulukamba, hawezi kuangalia ile sous-vêtement pale. Juu kisha ya rangi ya sous-vêtement dada yako kosa kwetu. Sous-vêtement tu kiona ya dada yako pale ya mtoto wa shangazi au mtoto wa muyomba, hauwezi kuiangalia kosa. Kifasa uende kufungula utupu yake na uingie ndani. Me tribi ya Babembe inaruhusia mtoto wa mjomba na washangazi kuoana. Niko hapa mbele ya television, mimi siko hapa juu kubamanke au kubasemea bongo. Babembe banajua niko nasema nini na baizi katara banajua ni kweli. Me kwabo kama tribi yabo ina valoriser le bitu inaheshimisha hayo, kwabo haiko mbaya. Lakini matribi ingine mtoto wa muyomba na washangazi usipime kugusa. Usipime kugusa, manake unasikia mozombo. Ndio unasikia bututu. Unaenda kubunyumba auzalaki. Au ingine ulikuwa kafie, wewe kwa champion kukutosha mamimba. Kisha leo unaenda kubunyumba, unafika kunyumba unazala katoka kamoe. Oh, mbona mimi sizale nasimama sizalaki. Kumbuka pasi yako, kumbe ulikala kuna unatosha mamimba. Bado balishaka mumwili. Ule mmoja kwesha bakia. Sasa ulikuwa tuna na reservation ya 3. Kila mtu yuko na reservation yake ya kuzala. Kila mtu yuko na reservation yake, ba mke yote yuko na reservation. Kuko mara ya mbele la 10. Kuko anza la 12, kuko anza la 15. Mimi na msomali mko na bato 13 14.
Unaona? Basomali. Mtu mweko na 15. Mwanamke mwana sasa 15. Mpaka bangine 2 3 anasimamisha. Atafete na yeye mimba itaingia. Donc kila mtu kwa reservation ke Mungu aliziaka, huyu atazalaka hii, huyu mwingine atazalaka hii. Naona? Wewe bepata reservation ya 3. Ushatosha 2 mimba. Deux enfants ishaenda. Batoto bawili baishaenda deja. Kisha huku unazaa mtoto mmoja, oh, utakutana pale sasa kutenda kumaombi kwenye ba pasteur no banabadanganyaka sasa. Anaanza, oh, uko na bwana, uko mamake na bwana kunyumba. Ndio. Toujours beba anatokaka balozi ni bandugu ba mama ya bwana. Ndio baka kutoka bandoki. Fukuza mama yake na bwana kunyumba. Bwana kama nenda kwa kanisa asikia, oh, bwana pastor huko tena kwa kusoma kwa maombi na papa. Roho Mtakatifu anamkamata. Pastor wenu wa binzambe nzambe. Sio pastor wa kweli, wa bidiedie. Anaanza kutabiri pale. Oh, mtu mbaya mweko mpeko nyumba yako anafanya hivi. Lile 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 lile. Kumbe bibi ashampatia pastor yake mahistoria yote. Baangalia kisha bamwekarte mama kwa toke kunyumba. Wewe mtoto mko anifuata Bwato TV. Wewe mko nasikia Michel Menge advisor, baba mshauri mkubwa. Huyo mama alikuzala wewe. Akazala bangie bandugu yako swate 4 5 6 nyuma yako. We huyu tu mama huyu Mungu huyu nani mtoto muyukulu njoo atakuwa butamu wa mama kukula. Swate mtoto anakufa pale, mwali wa mama. Njoo tu nyama ya iko butamu ya huyu mzee mwabatu mweko hapa anataka pia apumuzike juu alisufiri kwa kusomesha. Donc nyama iko butamu ya kukula ni ya ule mtoto wenu. We nyama yako kwa butamu ya kule. Mufungule macho kanisa binzambe nzambe inakia kubaletea ba problem. Basi kama unaona batoto bengi biko ba orphelin mbalabala inatokana na mama wa kambo. Na batoto pia biko na ma problem. Sio tu batoto ya kambo. Sio nani batoto na biko na ma problem, sio ba mama tu. Njo ba mama batoto bengi biko mubalabala ba maibobo. Juu ya nini? Mwanamke wa baba kumaombi wanaonyesha kama mtoto ni mulozi. Anafukuzwa kwa nyumba. Mama vile vile mulozi anafukuziwa wapi? Kunyumba. Njoo inatuma blockage leo maisha haiendelee kunyumba yabo. Ye mama mkwe. Na ukiona anatoka pe mama mkwe, maisha yanaendelea hivyo hivyo. Uliza pastor yako mwaka ya pili hii hatuyauza etage tangu mambo alitoka. Mbona tungene ile maisha? Hautauliza pastor vipi? Maeglise mingi ya binzambe nzambe inakuwa kudiviser ba famille. Advisor Michel Menge. Tunapita ukipindi tuko tunasema juu ya culture. Tuko tunasemea culture ya kwetu Afrika. Culture ya Afrika. Banduku munaenda nchi ya Ulaya. Sawa tuko tunaongea hapa. Un garçon unaya maisha kupoto via poto ndio wanaitaka. Unaona baba akuguishe ufike mpaka kumiaka fulani. Unaona baba anasufiri na muda kukubeba wakati ya baridi enda kutumika jua balipie nyumba. Watoto ku Bulaya, mtoto mmoja Bulaya. Dépense ya mtoto mmoja Bulaya iko sana dépense ya batoto 10 Afrika. Juu mtoto wa Bulaya ukimubeba kwenda shopping. Kisha kwa leo papa nataka Jordan. Nataka Jordan. Oh, nataka Nike. Na ile mabiji majina niko bataya pale kwa bei kidogo. Sasa $50, 200, 250. Akipata migulu mbili iko deja na 400 au 500. Shopping moya bakiwa watoto tatu huko atoka pena mami dolari miguu tu ina bila tu na uso bila miguu tano. Unaona? Ule mtoto mwana kula 500 peke. Kama tele 500 kwa batoto tatu au batoto ine bebiko Afrika. Hiyo 500 itabalipia masomo, batakula mwenyewe 500 Na miezi 6 itaenea. Me mtoto wa Bulaya anakula kusiku mbili au tatu anamaliza $500. Juu ya nini? Banakia kuiga culture ya bazungu, apenda kwenda mculture kwetu. Na sasa nataka oh, tubebe ku McDonald's, utubebe ku hamburger, utubebe ku nini? Na ule mtoto akishapata maisha anaanza hata waza batoto 10 kwa moya wa Bulaya mwenyewe anawazaka mzazi wake. Ile vitu tuko tuna vivre. Batoto kwa wanataka kuharibikia kwa masomo. Bana baacha ile libertinage. Sio modela kwetu mtoto anasoma na mpika fimbo. Bandugu muendelee kusema batoto bakamate culture ya kwetu. Mtoto moya Canada balikorogana ndugu yake tu, kumbi kona revolver, anapika baba masasi, anapika ndugu yake masasi na anapika mama yake masasi. Babake alikufa pale pale, babake kwasha kata ticket ya avion iko naenda Afrika ku vacances. Le même jour atapanda avion 13h, anapigwa masasi 10h na mtoto wake mwenyewe alizala mtoto. Ndio bitu ya Bulaya. Pua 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 kubomola kichwa. Alikuwa gombana na nani na kaka yake. Kaka yake sana vile akatula mwisho sasa. Akafata kaka yake nje akaenda kumpiga pa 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 akaanguka na huo. Mama kusikia kwa kueteje nini kuya kuangalia hivi fatisha mama naenda masasi. Mama njoo mko mu hospitali. De cadavre iko mu morgue Canada hapa. Batoto banakia kuiga matabia yenye haiko yetu. Hangali vile ungena muservi sasa kwa mama Gidona unajisacrifier utumike akule sana pata franga kwa my money, my money yake ni ya kuuza mabilato ile ya kilo kilo. Leta sasa mimi nisaidie wapi? Ndio tunabambia kila siku mkatala kwao kufa maskini. Ndio sije leo. Sije leo ni mkatala kwao kufa maskini. Kitanda ya jirani nabambia toujours. Kitanda ya jirani inchi ya jirani iko sawa vile kitanda ya jirani. Ndio tunabambia kila siku. Kitanda inchi ya batu, inchi ya ugenini iko sawa vile kitanda ya jirani. Maana ya kitanda ya jirani nini? Leo niko bafasiria batu ya Bwato TV. Naza ni usiate emission yangu mbele. Napenda kwa kurudilia juu musikie banyama kusikiaka. Kitanda ya jirani au nguo ya jirani, unaweza kuishi na jirani yako vizuri sana. Hebu nipatie shemizi yako Michelle Mengo, namupa. Unavaa, mimi Michelle Menge navaa shemizi ya rafiki. Tunatembea, tunacheka, tunafurahi. Siku tutakorogana tu na rafiki. Kitu ya kwanza unipatie shemizi yangu. Njoo saa vile kitanda ya jirani. Njoo vile pei kwenye wewe unapatikana unafuata Bwato TV. Huko Rwanda, huko Burundi, huko Uganda, huko Kenya, huko Etats-Unis, huko Canada, France. Unafuataka Bwato TV. Hapa ni Michelle Menge advisor. Mtu akupatia mashauri. Nchi ya jirani kwa sababu vile kitanda ya jirani. Siku na korogana na jirani, kitu kwanza kwambia leo utalala kitanda yangu. Ah, hebwa, tunakuwa kila siku bien na lala kitanda yako. Binakuwa eh. Kitu ya kwanza nakwambia hautalala kitanda yangu. Ndio kwa shebote tuko huko. Pays étranger kwa sababu vile mbeto ya moninga. Eza lokola mbeto ya moninga nena zoyebisa bino na Swahili. Pays étranger ya bato eza lokola mbeto ya moninga. Soki odefi elamba ya moninga, jour bokobebana, eloko ya liboso akoyebisa yo, zongisa elamba na ngai. Ah, koma na kozongisa, koma. Oh, nalataka yango mikolo nyonso parce que bobebani, alobi zongisa yango.
Eza lokola pays étranger toza nango. Awa tovandaka kaka parce na comportement na yo, na bizaleli na yo, nde bamindele baconsidérer oyo oza lokola moto. Mais ntango osali mbeba, zonga epai na bino. Soki azongisi yo te, déjà bakoyeba ekolo na yo. Nde eloko nazoyebisa bato awa liboso ya chaîne ya Bwato TV, parce que ngai nazali moto ya kopesa bango conseil. Nkombo na ngai nde Michel Meng, advisor, moto ya kopesa conseil na bato nyonso. Soki oza na baproblème ya ndako, soki oza na baproblème nini, obotaka te, obali, osali na mwasi 2 ans, 3 ans, aboti te 4 ans, benga Michel Meng, akoyebisa peut-être passé ya mwasi na yo, peut-être passé na yo nde etindi bino bobota te. Soki oyebisi Michel Menge, akoyebisa yo eloko nini okosala ekobimisa botutu wana boza na yango. Ngai naza pasteur te, naza kaka moto ya koluka basolution ya bato. Nde eloko naopesa bato conseil awa liboso ya Bwato TV. Émission na ngai eza bilingue, eza ya bilingue. Bilingue eza koloba langue nyonso. Nakoki koloba français, anglais, swahili, oyo kaka lingala, oyo okoyoka nde okoyoka. Hapa tuko en direct na Bwato TV, ni Michel Menge. Naona macommentaires naanza. Njoo hivyo. Michel Menge, njoo hivyo. Ile ndio problème bato bajuake. Hapa tuko nchi ya ugeni. Nyinyi mnafaka mkisha fika unatembelea jeep ya mzuri, unatembelea na komi deja États-Unis. Tu bato wetu ba fama sport, biko ba athlète. Nde babengaka ba athlète. Bachezaka kabumbu. Nazo naonaka tu mwa ya États-Unis enda fa Japon kama ni Japon kule, fa marathon kama iko Angleterre. Ba Américains bakaleta ma médaille d'or. Mais parmi les Américains là, beba alikuwa kabengi ni ba Américains noirs. Na beba Américains noirs kuko beba ba koko yabo, ba koko balizaliwa hapa États-Unis. Na kuko bangine wenye biko pale mwile groupe me balitoka Afrika. Me bale betoka Afrika zamani, me abayoka ba descendant betokaka mu mapei gani. Batu biko ba Afrika, batu ya Afrika me abayu. Me abange be balikuya biko mwile pia magroupe. Po toka ma Cameroun, Senegal, Congo biko mwile groupe. Saba Mutombo Dikembe. Unaona? Saba Kikaya bini Karubi mtoto wake moya mtu wa Maniema alipika kale marathon yake hapa Kaganyalala. Donc, niko naambia batu bale batu banakuwa mwile groupe. Saba na gagné ma médaille banabaita les Américains. Les Américains, oh, les Français, les Canadiens bana gagné ma groupe. Mais wakati yenye banafanya mbeba, banafanya ma problème. Banawaita no Africa, America. Banaangala na origine yake, juu anafanya makosa. Mais kama anafanya mzuri abatayua origine ule mtu. C'est ça. Niko bambia leo kwa advisor nasalimia ba membre bote. Ingine batu ya Afrika beshaka kuwa nitaongelea siku ingine ya mambo ya kukunda bibembe. Batu munatesa batu sana. Mtu anafisha. Oleo ukiwa kuconsoler mtu mwanafisha mulete quelque chose. Munataka tena pale kwenye mtu alikufa ndio mkie kushibia. Batu ya Afrika. Horo huku kwetu ko mtu anaweza kufa ni millionnaire, 10 personnes ya kumuzika 10 personnes, bava makoti yabo ya noir banaenda muzika. Mais kwetu mtu akikufa inakuwa njo fasi ya kwenda kukulia na kulewea. Ifo ule mtu mweko mshida yeye tena njo abozie chakula, abozie na mauniforme. Bandeko, bandugu. Zamani tulikuwa tunaona vitu kuna mtu anafika njo mtu banamuletea hata mconsoler, mais inakuwa contraire. Yaani wewe njo bakulishe. Ndio bavalishe. Angalia problème ya kwetu Afrika. Angalia problème ya kwetu Afrika. Mtu angaliki mzima.
Abamuwazake. Akisha kufa anakuwa na batu. Ule mtu alikosa $20 ya kuuza dawa ya kukunya sala kwa hospitali, mais munataka kwenda kumuzika na honneur ya $2500. Sasa mnaona oh, nga grand prêtre, grand, grand. Ulikuwa wapi na grand prêtre yako sio mtu alikuwa mgonjwa? Ulikuwa wapi na grand prêtre yako? Shungutosha ta $1000 bede kumuzika. Oh, ngara za député. Ndaenda kuuza sanduku. Unaweza kuuza sanduku ya $1000. Wewe mtu alikuwa mgonjwa hapa, jua kumleta hata $500 bede kumtunza. Njo raisonnement ya Baafrika. Visibilité. Banataka baonekane. Banataka baonekane fasi yenye bamuone. Sasa président Congolais alisema beba nazikaka batu ni ba député. Donc inakuwa kazi ya ba député kuzika batu. Pourquoi mtu fanya kazi ya kujenga batu mahopitali bende kutunziwa? Pour que musizike. Muko muna attaquer comment nani microbe, mnasababu cause. Acha kuattaquer microbe. Angalia cause kwanza. Bwato TV, émission leo ya advice inaishia pale. Nasalimia dada yangu Motama Mokolo Elizabeth hapa Etats-Unis. Nasalimia dada yangu Da Alube Motama Mokolo Datina Bangrokoto. Grand frère infirmier kakangu Venas pale Alongoli, iko munganga mkubwa pale, le grand frère propre. Nasalimia Maître Jonathan, ingénieur agronome wa kule ku Mwana Bwato, namsalimia. Nasalimia Maître Willy Muzungu Okocha Fistaba, kaka yangu Mebale Jomali Monsieur Medar. Nasalimia Chefu Mupepe Kalongola. Nasalimia mon père propre Papa Birindwa Roxy Chimpaka le grand Nyao Mukilingonga sans souci. Nasalimia Papa Pasteur Sanganano pale kwake Michigan na mama na basalimia bila kusahabu, hapa ni advisor Michel Menge. Nasalimia mon beau frère propre Venas Kalimo na madami yake pale dada wa kwa mengi. Na pole tena rambirambi kubasotisa ba retosita bote ya Pangi baba napatikana Bukavu kwa mon grand frère propre, mon ami Vieux Hilaire alituacha masiku ya nyuma hapa. Napatia pole kwa mke wake na batu yote benye banafataka Bwato TV, mwenyesi hata jina rapporteur wangu pale Bukavu Papa Simon na madami yake na batoto, Maître Justin Kamango, Maître Sete Bernard Bangroko to Bayaya, Boniface Kamango petit frère propre na Kolwezi, ba mambre bafataka Bwato TV yote na mambre mwaya sikia salutation iko na kuya ku video ya kufata hapo. Leo tulikuwa kwa kuwapatia advisor na culture ya kwetu. Tuko tunakazia sana juu ya passé ya mtu. Passé ya mtu njo inaletaka présent, inaletaka solution mu présent. Kama passé yako ilikuwa mubaya, présent yako haitakuwa mzuri na futur yako. Angalia passé yako kwa unataka kwenye huko leo ushapata advisor, mtu akupatia conseil Michel Menge, ujirudie eko, uangalie koma unaweza futur yako ikuwe mzuri. Juu présent soit iko mubaya, inatokana nini na passé. Sasa angalia futur kuko naenda. Angalia kuko naenda sasa, kuko naenda mbele. Eske Hii passé yako, hii présent yako unataka tena ifike mpaka mu futur. Contacte Michel Menge ku numéro ya 206 422 5180, 206 422 5180. Kama uko Afrika unataka kwa plus 1, anza kwa na plus 1 206 422 5180, plus 1 206 422 5180. Hapo utamupata advisor Michel Menge kushene yake ya Bwato TV. Tutabaletea kipindi cha bambia tena ya dating program iko inakuya metunge kwa advisor. Donc Bwato TV kuna vipindi ya mingi na yote mtaiona hapa. Asante sana.